Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna baadhi ya laana zingine zinaweza kuwa ndani ya familia, lakini kila laana inayoweza kuwa ndani ya familia ni mara chache sana kuijua kwamba familia inaishi ndani ya laana. Tutakuja kuangalia kwenye kitabu kimoja, kitabu cha Mathayo 1:1, unakuja kuona Biblia inasema hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Ina maana huu ni ukoo wa Yesu Kristo. Lakini licha ya hayo, nataka tupate tu kwanza uthibitisho ni ukoo wa Yesu Kristo. Lakini ndani ya ukoo wa Yesu Kristo kuna Abrahamu. Ndani ya ukoo wa Yesu Kristo kuna Isaka. Ndani ya ukoo wa Yesu Kristo kuna Yakobo. Ndani ya ukoo wa Yesu Kristo kuna watu wengi, vizazi na vizazi ambavyo vimezaliwa ndani yake. Lakini nataka tuanze jambo la kwanza. Tunaanza kwa kumwangalia Abrahamu. Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mali, lakini alikuwa na shida ya uzao kwa kupata mtoto. Alipata shida sana kupata mtoto mpaka miaka ilizidi kwenda. Lakini baadaye tunakuja kumuona tena mwanae ambaye anaitwa Isaka. Isaka na yeye akaja kusumbuka kwa habari ya uzao wa kupata mtoto. Tunakuja mpaka kwa Yakobo, tunakuja kumuona Yakobo na yeye mke wake ambaye alimpenda naye alishindwa kupata mtoto kwa wakati. Lakini tunaangalia huu ukoo kuanzia watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, wote hawa mzaliwa wa kwanza wote walikuwa wanakosa baraka. Tunakuja kuona Abrahamu alizaa mtoto, na alipozaa mtoto wa kwanza alimfukuza. Tunakuja kuona Isaka akazaa mtoto. Isaka alipozaa mtoto, mtoto wa kwanza akakosa baraka, mtoto wa pili akapata baraka. Ni staili ya ukoo wa Yesu Kristo jinsi ulivyokuwa. Na hii inatupa picha kwamba kila ukoo unaweza kuwa na tatizo moja au unaweza kuwa na ugonjwa unaofanana au balaa zinazofanana. Ndivyo maisha yalivyo. Na ndio maana kuna Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Biblia inazungumza, inasema ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita katika mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Ikiwa ina maana ya kwamba chochote kilichopo rohoni kinaweza kukudhuru mwilini, na ukiwa na uwezo wa kushinda rohoni, basi mwilini umefanikiwa kushinda. Laana huwa inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ni matamshi yanayotamkwa kwenye madhabahu ya aina yoyote, na pasipo kuvunjwa tunajikuta tunatembea wote kwenye cheni moja. Biblia inasema mimi ni Mungu ambaye huwa napatiliza maovu ya baba yanaenda kwa mwana. Ina maana chochote kile ambacho laana inawezekana alikuwa anatembea naye baba, mtoto ni rahisi sana kuwa naye. Mungu akubariki sana. Tutakuwa tunaendelea na mafundisho mengi sana kwa ajili ya kuombea mtu mmoja mmoja, lakini vile vile tutakuwa tuna maombi hapa hapa online. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mungu akubariki. Amen.